Mwaka 1891 serikali ya Ujerumani ilitangaza Dar es Salaam kuwa makao makuu ya kiutawala kwenye eneo la Afrika Mashariki. Kati ya mwaka 1891 hadi 1893 Ujerumani ilijenga jengo la ofisi na makazi ya gavana wao ambao paliitwa Governor's Palace. Lakini mwezi Novemba 1914, miaka 21 baadaye, kufuatia kuibuka kwa vita ya kwanza ya dunia, majeshi ya Uingereza yalishambulia na kubomoa sehemu kubwa ya jengo hilo. Baada ya vita kumalizika, serikali ya Uingereza mnamo mwaka 1920 ilianza ujenzi wa jengo la utawala wake, Government House, katika eneo lile lile ilipokuwa ofisi ya utawala wa Ujerumani. Na sehemu kubwa ya jengo hilo ikiwemo msingi wake pamoja na baadhi ya kuta ilikuwa ni zile zile za Governor's Palace. Ujenzi wa jengo jipya la ofisi ya utawala wa Uingereza ulikamilika mwaka 1922 na ulihusisha jengo kuu moja lenye mnara pamoja na majengo mengine mawili au wanaita wing katika pande zote. Jengo lingine moja lilijengwa mwaka 1956 na kati ya mwaka 1968 na 1969 Baba wa Taifa alijenga majengo mengine na hivyo kufikisha majengo sita. Na hayo majengo sita au wingi sita ndiyo yanayoendelea kutumika mpaka sasa kwenye ikulu yetu ya Dar es Salaam. Kwa msingi huo, leo takriban miaka 100 baadaye tangu kuanza ujenzi wa ikulu ya Dar es Salaam, ninayo furaha kuwepo mahali hapa kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi za ikulu hapa Chamwino itakayohusisha majengo yote au wingi zote sita kwa pamoja. Kutokana na umuhimu wa jengo hili ambalo ni ikulu na ni jengo muhimu katika nchi yetu, sikuona kabisa umuhimu wa mimi kufanya hii kazi peke yangu. Sikustahili mimi mwenyewe peke yangu kufanya hii kazi. Na ndiyo maana nikawaomba wazee wangu, Mama Maria Nyerere kwa niaba ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikamwomba Mzee Mwinyi, nikamwomba Mzee Mkapa na nikamwomba Mzee Kikwete tuje tushirikiane pamoja kuweka jiwe la msingi hili. Kwa hiyo jiwe la msingi linawekwa na hawa wote, wala sio mimi peke yangu. Napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii muhimu ya kihistoria kwa taifa letu. Aidha, nawashukuru wageni waalikwa wote kwa kuitikia wito wa kuhudhuria shughuli hii. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru waheshimiwa marais wastaafu kwa kujumuika nasi kwenye tukio hili. Nikiri tu kwamba nimefurahi sana kuwaona marais wetu wastaafu kwenye hafla hii, na nimefurahi kwa sababu nyingi. Kwanza, kwa sababu marais wetu wote wastaafu pamoja na Mama Maria Nyerere wote wamewahi kuishi kwenye ikulu ya Dar es Salaam. Pili, marais hawa wastaafu kila mmoja katika kipindi chake alifanya jambo ili kuiboresha ikulu ya Dar es Salaam na kuifanya ionekane kama ilivyo sasa. Kama nilivyosema awali, ujenzi wa mwanzo kabisa wa ikulu ya Dar es Salaam ulihusisha jengo kuu pamoja na wings mbili tu. Baadaye mwaka 56 serikali ya Uingereza iliongeza wingi nyingine upande wa kusini. Aidha, kati ya mwaka 68 na 69 serikali ya awamu ya kwanza chini ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilijenga jengo jingine upande ule wa kaskazini. Lakini Mzee Mwinyi yeye ndiye aliyejenga ukuta wa kuzunguka Ikulu yote kati ya mwaka 1990 hadi 1995. Mzee Mkapa wakati wake alifanya ukarabati mkubwa wa Ikulu tangu ilipokuwa imejengwa mwaka 1920, na pia alijenga upya makazi ya rais pale Dar es Salaam. Na Mzee Kikwete yeye ndiye ametujengea ukumbi mkubwa wa kufanyia shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya mikutano ambao tumeupa jina lake kwa kuita Kikwete Hall. Hii ndiyo sababu nimefarijika sana kuona marais wetu wastaafu tuko nao kwenye shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la Ikulu hapa Chamwino. Aidha, nimefurahi kuwaona viongozi wengine mbalimbali. Mzee Malecela naye nimemuona hapa, anaitwa John Malecela Magufuli. Lakini nimefurahi pia kumuona mzee wetu Pinda. Nimefurahi pia kumuona Jaji Mkuu, na nimefurahi pia kumuona Mheshimiwa Job Ndugai, na nimefurahi kuona viongozi mbalimbali. Jana nilitumiwa picha ya kwanza na Mheshimiwa Mangula, picha ambayo baba wa taifa alipokuja kwa mara ya kwanza hapa Chamwino akiwa kwenye hema alipiga picha. Hii ni historia ya aina yake. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, za kutekeleza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya nchi yetu hapa Dodoma. Kama utakavyokumbuka, tarehe 1 Oktoba 1973, baada ya kumaliza kwa mkutano wa halmashauri kuu ya tano, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Kufuatia uamuzi huo, hatua mbalimbali zilianza kuchukuliwa ikiwemo ujenzi wa makazi ya rais hapa Chamwino ambayo yalianza mwaka 1977 na kukamilika mwaka 1981. Hata hivyo, pamoja na kujengwa kwa makazi ya rais, kwa sababu mbalimbali shughuli nyingi za serikali ziliendelea kufanyika Dar es Salaam na hivyo kupunguza kasi ya kuhamia Dodoma. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016, wakati nikipokea uwenyekiti wa CCM kutoka kwa Mzee Kikwete, niliahidi kuwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ningehakikisha kuwa serikali yote inahamia Dodoma. Nilizungumza, hata mimi sikuwa na uhakika kama katika ndani ya miaka 5 nitakuwa tumehamia Dodoma, lakini namshukuru Mungu kwamba limewezekana. Nafarijika sana kuona ahadi hiyo tayari imekamilika. Watumishi wote tayari wamehamia Dodoma. Majengo ya wizara zote tayari yamekamilika na ujenzi wa taasisi nyingine unaendelea. Aidha, majengo ya awali ya Ikulu yenye ghorofa 3 yamekwisha kamilika. Kwa upande wa Ikulu pia tayari tumejenga ukuta wa kuzunguka eneo zima la Ikulu. Napenda niwashukuru sana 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 Jeshi la Wananchi chini ya JKT ndio waliojenga ukuta huu wote wa kilomita 27 na walijenga kwa muda mfupi sana. Hongereni sana Jeshi la Wananchi. Kujengwa ukuta wa kilomita 27 sio kitu kidogo. Na katika hilo ningependa niarifu kuwa Ikulu hii ya Chamwino ina eneo kubwa sana. Zimetajwa hapa ni takriban ekari 8,473.
Karibu kilomita za mraba 34. Ukichukua kisiwa cha Saanane kina kilomita za mraba 2.1. Sina uhakika hapa duniani kama kuna ikulu nyingine yenye eneo kubwa kama hili letu.